Twende mwanangu, mzee wa machungwa. Yeye Faruku na siku tano. Twende.
Bila shaka unafahamu kila mwisho wa mwezi ni siku ya usafi wa mazingira. Na hawa ni Platnum Credit Limited, kampuni inayohusika na utoaji wa mikopo kwa watumishi wa umma. Leo hii wamepata nafasi ya kufanya usafi katika soko la Tegeta, ambapo zoezi hilo liliambatana na ugawaji wa vifaa vya usafi vyenye thamani ya takriban milioni 5 kwa wafanyabiashara wa soko hilo la Tegeta. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Naam, kwa majina naitwa Dennis Kato kutokea kampuni ya Platnum Credit Limited. Katika kampuni ya Platnum Credit Limited mimi ni product manager, kwa maana kwamba kuhakikisha tunapata products mbalimbali, aina mbalimbali za mikopo zinawafikia watu wa kada tofauti tofauti, wafanyabiashara, wajasiriamali, wafanyakazi na watu mbalimbali. Kwa hiyo kwa utambulisho mfupi hivyo ndivyo ambavyo natambulika, lakini hasa pia mimi ni mdau wa mazingira. Mdau wa mazingira kwa maana kwamba napenda mazingira masafi, napenda mazingira nikitambua mazingira ni uhai, na bila kuwa na mazingira ambayo ni conducive kwa watu mbalimbali, biashara na kila kitu hakitawezekana. Kwa hiyo siku ya leo kwa niaba ya taasisi ya Platnum Credit Limited, wengi wanaifahamu kama taasisi ya utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali, wafanyabiashara, wafanyakazi, watumishi mbalimbali. Na leo hii tukasema basi turudi kwa wale ambao tunawahudumia kuweza kuwatengenezea mazingira yakawa masafi, mazingira yakawa mazuri kwa ajili ya biashara zao. Kama ambavyo tunaona hapa tupo katika soko la Tegeta Nyuki. Kuna wajasiriamali mbalimbali ambao kimsingi hawa ndio watu ambao tunawahudumia. Kwa hiyo tukasema tuje tuweze kuungana nao, tuweze kuhamasisha usafi tukiwa kama wadau wa mazingira na ikiwa kama ni sehemu ya CSR, Corporate Social Responsibility, kuhakikisha kwamba tuna give back to the society. Tumefanya usafi katika maeneo ya soko lote kama ambavyo unaona, lakini vile vile tumefanya usafi katika maeneo ya stendi hapa Tegeta Nyuki, lakini vile vile tumeenda pia kufanya usafi katika mazingira ya serikali za mtaa. Huko kote tumefanya usafi kuweza kuhamasisha, sio tu kufanya usafi lakini kubwa hasa kuhamasisha ili zoezi liwe endelevu. Hata kama Platnum Credit Limited isipoweza kufika katika eneo la usafi siku nyingine, basi tuwe tumepanda mbegu ya kupenda mazingira. Hilo ndo lengo kubwa hasa. Wazo ni endelevu kwa sababu Tegeta hii nadhani ni sehemu kama ya tatu tunafanya katika miaka tofauti tofauti. Maanake miaka mingine tulishafanya masoko tofauti, lakini mwaka huu tukasema basi tuweze kulifikia soko la Tegeta, na wenda kwenye kota ya mwisho pia tunaweza tukaenda soko lingine, na mwakani masoko mbalimbali. Lengo ni kutengeneza kacha iwe utaratibu katika masoko mbalimbali, wote waweze kuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki. Naam. Na sisi kama taasisi ya Platnum Credit Limited tuliliona hilo kwamba kuna upungufu wa vifaa. Inawezekana watu wanahamasika kufanya usafi, lakini inawezekana vifaa ni haba. Kwa hiyo leo tuliona tukija kufanya usafi tuje pia na vifaa mbalimbali. Gun boots, matoroli, mafagio, vitu mbalimbali vya kuzolea, makoleo. Kwa hiyo tumekuja na vitu vya kutosha na ambavyo tutaviacha kwenye uongozi wa soko. Nadhani tutapata nafasi pia ya kumsikia kiongozi wa soko namna gani na wenyewe wamehamasika na kulipokea hili jambo. Kubwa zaidi ni nitoe wito kwa wajasiriamali mbalimbali, viongozi mbalimbali wa masoko. Tunajua taasisi ya Platnum Credit Limited ilitamani kufika katika masoko yote Tanzania, lakini inawezekana tutafika, ila tutafika kwa kuchelewa. Hivyo isiwe tu Tegeta Nyuki peke yake. Niombe masoko mbalimbali pia kwa kuliona jambo hili, kwa kuiona habari hii, basi waweze kuhamasika Kwa wana utaratibu wa kufanya usafi, na sisi tunapatikana muda wote kama tutahitajika kufanya sponsorship, kuwapatia vifaa vya usafi na nini, wanaweza wakatembelea ofisi zetu ambazo ziko pale Fekat Tower Morocco, Morocco Square, floor ya 10. Tukakaa na uongozi wa soko tukazungumza, lakini tunawakaribisha pia wajasiriamali mbalimbali. Ama kwa urahisi wanaweza wakaminya hii namba nyota 150 nyota 16 nyota 150 nyota 16, basi moja kwa moja watu wetu wa call center watawapigia, watatoa ushauri, watatoa elimu ya biashara, watatoa pia elimu ya mikopo, watawapatia pia hata elimu ya mazingira katika biashara. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania, niwakaribishe wajasiriamali, niwakaribishe wafanyabiashara mbalimbali kuweza kuja kuungana nasi katika jitihada hizi ambazo tunajaribu kuzipush ziende. Lakini hasa usisahau nyota 150 nyota 16 leli, ukishaminya hiyo kodi basi unaweza ukapata nafasi ya kupatiwa elimu na taaluma mbalimbali kuhusiana na mambo yanayohusiana na fedha, mambo yanayohusiana na mikopo. Asanteni sana, ni washukuru na niwatakie siku njema.
Kwa jina naitwa Marwa Patrick. Tumeweza sisi kama kampuni ya Platinum tunatambua umuhimu wa kufanya usafi kimazingira. Ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufanya usafi na kuhakikisha kwamba jamii inakuwa safi. Na kitu kingine pia tumefika kwa ajili ya kufanya matangazo ambayo kwenye biashara yetu ambayo tunayoifanya kama ya mikopo, ambao kwa sasa hivi tumeanza mikopo, tumeanzisha mikopo ambayo ipo ambayo tunaitangaza huku na huku kila masoko. Ndio maana tumefika huku kwa ajili ya kufanya hivyo. Na pia kwenye tuko mikoa yote karibu Dar es Salaam nzima kwa sasa hivi. Na kuna mikopo ambayo tumeanzisha mikopo midogo midogo ambayo tunafika mama wajasiriamali wadogo wadogo waweze kuipata. Ndio maana tumefika pia kila soko tutakuwa tunafanya usafi kwa ajili ya hiyo. So kile watu waweze kujua kwamba tuko wapi na tunafanya nini. Mikopo tunayoitoa kwa sasa hivi tawi letu lipo Tazara karibu na Quality Center ilipo, ni sehemu ambayo ukifika wakati wote unaweza ukahudumiwa kwa mkopo kuanzia 100,000 na kuendelea mpaka milioni 3 unaweza ukafika.
Naitwa Weche Moshi, ni katibu wa wafanyabiashara wadogo machinga walioko Tegeta-Nyuki. Leo kama mnavyoona, kuna vibe la watu wa Platinum. Tuko kwenye mkakati wa kufanya usafi kwenye eneo hili. Platinum kama kampuni ya mikopo, sisi kama wajasiriamali ni wadau wao, na leo wameona waitumie hii fursa kuja kufanya usafi na sisi. Tunawashukuru sana, wametuhamasisha, lakini zaidi ya yote tunasema mama anaupiga mwingi kwa sababu sisi ni kama wajasiriamali, watu kama hawa kutujia ni dalili kwamba sasa tunaonekana. Na kwa ujio huu tunaamini sasa wafanyabiashara wa soko la Nyuki mbali na usafi, lakini pia tutaenda kunufaika na mikopo kama tulivyopata elimu ya mikopo kwamba kuna mikopo ya wajasiriamali wakubwa na wadogo, mikopo yenye masharti nafuu, elimu za biashara na mambo mengine. Tunashukuru sana uongozi wa Platinum kwa ujumla kwa kutuona Nyuki. Soko la Tegeta-Nyuki liko mbali kidogo na City Center, lakini huwezi kuamini wametuona, wameacha kuyaona masoko mengine, wametuona Nyuki. Hii ni ishara njema kwamba tunaonekana tupo, na sisi tunaahidi kuwapa ushirikiano mkubwa sana kama mlivyoona kwenye zoezi zima la usafi tumeshirikiana, lakini pia tunawashukuru kwa sababu vifaa vyote tulivyofanyia usafi wanatuachia, tutaendelea navyo. Tunawashukuru sana kwa hilo na tunawahakikishia hii kazi tulioifanya leo na nyinyi haiwezi kuacha pembeni. Mtaanza kuona sasa ushirikiano wa karibu baina yetu kama uongozi wa soko, uongozi wa wafanyabiashara, lakini pia mfanyabiashara mmoja mmoja. Tutaendelea kulitangaza jina letu la Platnum Credit kama kampuni inayotoa mikopo, na tunawakaribisheni sana mara nyingine na mara nyingine. Asanteni sana, karibuni sana. Ni kweli changamoto ya usafi kwenye masoko bado ni tatizo, lakini kama mlivyoona na nyie ni mashuhuda, tumefanya kazi kubwa na hii kazi tutaendelea kuienzi. Tunaenda kutengeneza utaratibu wa usafi katika kila maeneo ili kuepukana na mlundikano wa takataka za muda mrefu. Tuna imani mmefungua milango kwenye eneo la usafi, hii hatuwezi kuiacha pembeni. Tutaendelea kuienzi na hata mara nyingine mkija mtakuta mazingira ya soko tofauti na leo.
Mimi naitwa Mr. Novatus Anthony Mwijage, ni mfanyabiashara wa soko la Tegeta-Nyuki na niko kitengo cha upande wa kuku. Tuwashukuru Platinum kwa ujio wenu, mmetuhamasisha Mmetuongezea tija kwenye usafi. Katika hili tuwapongeze na msiishie hapo, karibuni tena katika hili. Na la pili ambalo tumeliona kwenu ambalo ni zuri ni kwa ajili ya mikopo. Basi tuwakaribishe, tutawapa ushirikiano, tusaidie mikopo hiyo ili tuweze kuendeleza biashara zetu. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.